Kidampa tu fulani kiko hapo. Hapana, hapana, huyo ndo aliyekulelea huyo mme wako, eh? Siku moja nilipata stori moja, eh? Kuna kaka mmoja alimwita mama mkwe aje, alimwita mama yake aje nyumbani, alikuwa anaumwa. Akaja pale akakuta huyo mama mkwe sasa na mkwe mkamwana, tunasema mkamwana, akamkuta mkamwana. Alivyomkuta mkamwana, mkamwana akasema, yani wewe ni mama, naomba ufue kila kitu hapo, maana hapa mjini ndio tunavyofanya hivyo, wadudu wa kijijini waishie hapo. Akamvua kila kitu akaweka hapo, akamchukua na mama mkwe akampeleka bafuni. Can you imagine? Can you imagine? Akampeleka bafuni, akamuogesha bafuni mama mkwe. Hey, mama yule aliumia ndani ya moyo wake, Wanyakyusa tukute alimilile. Hey, akapata uchungu akasema, yani mimi mke wa mtoto wangu ndo ananiogesha, ananiona uchi wangu mimi, ananiona mimi. Yule mama kuanzia pale anakuja mnani mtoto wake kutoka kazini, anamwona mama ana hali nzuri, yuko tu vibaya, yani hana furaha. Akamwambia mume wangu, nani mwanangu, naomba nirudishe nyumbani. Ndizi niliyokuwa nakula kule Kyela kijijini Bujonde, nitaenda kula hiyo hiyo, maana mimi nimekuja huku mjini ni mchafu. Akamwambia mama, kuna nini? Umefika tu jana, leo nataka kuondoka. Akasema mke wako ananiogesha mimi, amenivua nguo zote, amesema mimi ni mchafu, nisiingie na wadudu. Wewe mtoto wangu nilikusomesha mimi, wewe mtoto wangu nilihangaika. Leo mimi naambiwa na mtoto na mke wako kwamba mimi eti nina wadudu. Sawa, acha nirudi mimi mwenye wadudu. Yule baba akasema haina shida, akamsafirisha mama yake akamrudisha. Ni stori ya kweli hiyo. Akamrudisha yule mama. Yule baba hakumuuliza mme wake, mke wake hakumuuliza wala kusema chochote, akamsafirisha. Sasa pakapita muda fulani hivi, akasema mke wangu, tumwite mama yako aje atusalimie naye. Akasema haina shida, maana sasa si amekuja mzaa chema, yani yeye mwenyewe ndo mwenye mali zote. Akaja. Alivyokuja yule baba akategea mume wake ameenda kazi, mke wake ameenda kazini. Akasema mama, vua nguo nikakuogeshe. Hey, wale wanaofanya mama wakwe si kitu. Usikie hiyo story. Akasema mama, vua nguo nikakuogeshe. Akasema ukaniogeshe? Akasema ndio, ndo desturi yetu hapa. Mama, utavua nguo nikakuogeshe. Unavua uvui? Hiyo ni story ya kweli, eh? Akamchukua yule mama akampeleka bafuni, akamuogesha, akamvalisha nguo, akamwacha hapo. Anarudi mama mkwe, anarudi mke wake, anamwambia nilichofanyiwa leo sitaki kukaa hapa, naondoka, mwezi ukanifanyia hivyo. Akaita yule dada akamwita, akasema ukamwambia hivyo, ukamfanyia hivyo nani mama mkwe wako ukamfanyia hivyo. Akasema ndio desturi ya nyumba hii, wewe ulimwogesha mama yangu na mimi nimemwogesha mamako, shida iko wapi? Shida iko wapi? Na yule dada na yule kaka akasema tuendelee kuishi, ndio iliyopo hiyo. Yule mama akaondoka. Hebu niambie, huyo mama mkwe amekukosea nini sana kibaya mpaka unamuona kila wakati mbaya, unamuundia makundi ya kumtukana? Leo nimesema hapana, hapana, huyo mtoto wa watu hivyo unavyopendeza, amekufanyia kila kitu huyo kaka, amekununulia vitu vingi vingi vingi, yani unakaa hapo kwa raha na mstarehe. Kumbuka, mkumbuke mama mkwe. Kwani mama mkwe anahitaji kikubwa? Basi anahitaji kitu kidogo tu. Kwani mama yako asingekukosea? Mbona hujamchukulia? Mchukulie kwamba huyo ni mama yangu, hata mama yangu angenikosea. Leo wa mama mkwe hawatamani hata kuja mjini. Inahusu kumfanya mama mkwe kama adui? Inahusu, eh? Inahusu? Hapana, hapana, haihusu. Kuna wakamwana nani wa mama mkwe wengine ni wazuri wazuri kabisa, anakuchukulia kama mama, lakini wewe kwa sababu ushasema ni mama mkwe, basi ni mama mkwe. Hapana, si kila mama mkwe ni mbaya. Badilika, badilika maidia. Hiyo hayo unaoenda nayo sio nzuri. Mme wako amenyamaza tu kimya, lakini anaumia, anaumia. Mruhusu, ruhusu ndugu wa mwanaume wafike hapo nyumbani kwako. Na nikwambie, ngoja niwaambie watoto wa siku hizi msichokijua. Hey, ukipenda ndugu wa mwanamke wa mwanaume utakula kila kitu kwa mume wako. Kuna vitu anakupa mume wako, angekupa zaidi ya hapo, lakini kwa sababu wewe umeona kwamba ndugu wa mwanaume sio kitu, na ndio maana saa zingine mume wako anatuma hela kwa siri, lakini angekuona wewe ni mtu ambaye unawapenda ndugu zake, angekuwa anaweka mezani, angesema mke wangu, tutume hiki kwa kwenu, tutume hiki kwetu. Lakini wewe unaona kwenu ndio kuzuri, na ndio maana huyo mwanaume hakumbuki hata familia yako, kwa sababu amekuona wewe ni mbinafsi.
Acha ubinafsi binti, acha ubinafsi. Hmm? Acha ubinafsi. Ukipenda ndugu wa mume, ndugu yangu, utapewa hata usivyovijua. Mimi nimeona, mimi nimeona, mimi nimeona. Mimi nikienda kwa waifi zangu wanasema amekuja bosi wetu, nawapa shilingi ngapi? Nawapa tu kitu kidogo. Nikienda kwetu kwa wakwe zangu huko Njombe, ninabeba huyu kakitenge, huyu kanini, huyu kanini, kidogo tu jamani, kidogo, sio kitu kikubwa kuliko na ninavyokula mimi kwa mume wangu. Kidogo tu, unashindwa kidogo? Hapana, hapana, hapana. Hebu jifunze kuwapenda ndugu wa mume. Ukijifunza kupenda ndugu wa mume, na mume wako automatically atapenda ndugu zako. Leo watu hawafiki kwako, ndugu wa mume hawafiki kwako kwa sababu umeweka geti kali. Hapana, leo nimesema hapana, hapana. Hiyo sio roho ya kimungu. Mungu amesema tupendane, amesema upendo. Mimi leo nataka kusema nyinyi watu mnaoenda kwenye ndoa, nyinyi watu mliolewa kwenye ndoa, cha kwanza kwenye ndoa upendo, cha pili upendo, cha tatu upendo.